Twasema, oh, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Cha kutumaini sina ila damu ya Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Imba, cha kutumaini sina damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwa hivyo kwake.
Mama will speak.
Just stand up.
Yes, come. Okay. No, no, you just stand.
Imana ibahe umugisha.
Mungu abariki sana.
Turashima Imana kubw'uyu munsi mwiza yaturemeye.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo ametuandalia.
Turayishimiye yuko twabonye tubyuka tukabona dukomeye, icyubahiro kibe icyayo.
Tunashukuru kwa sababu tumeamka na tunaona tuna nguvu.
Mureke mbivuge gutyo kuko na Fred nawe yarasinziriye nk'uko n'abandi basinzira, ariko agiye kubyuka
Nataka kusema namna hiyo kwa sababu hata Fred alilala vile wengine wanalala,
ntibyamukundira, agiye kubyuka ntibyamukundira.
lakini wakati alitaka kuamka haikuwezekana.
Turashima Imana rero yuko twe turi amahoro.
Tunashukuru Mungu kwa sababu sisi wote tuko salama.
Ntabwo byoroshye kumuvuga.
Sio rahisi kusema namna hii.
Umvishe yuko ari munini, ni mugari, yari umugabo mwiza,
Mmesikia kwamba ni mtu mkubwa sana ama ni mtu hatuwezi eleza kwa maneno machache namna hii.
yari umugabo mwiza cyane, yari umubyeyi mwiza cyane,
Huyu alikuwa baba wa ajabu, ni baba wa ajabu.
yakundaga abana be,
He loved his children.
yakundaga abana bose,
He loved his children so much.
kuko ahari sinavuga ibyo yakoze ariko abandi barabizi ibyo yabakoreye.
I can't talk about what he has been doing for them, but people, they know what he has been doing.
Uyu mwanya muto bampaye kugira ngo muvuge sinabibona, ariko ndabashimiye mwese kuba mwemeye kuboneka.
I can't explain in this very short time.
Njyewe ndi umushyitsi muri iki gihugu ariko ndabashimiye cyane kubabona mwese birankomeje kandi byanyeretse yuko mfite umuryango.
I want to thank you because you have showed up in this short notice. Na imenionyesha kwamba I have a family.
Nzi neza yuko nubwo Fred atakiriho, mwe murahari,
Na imenitia nguvu na watoto.
abana barahari, umuryango urahari, kuba mbafite ndakomeye,
Na nikiwa na watoto nasikia niko na nguvu pia.
kandi hejuru ya byose mfite Imana ihumuriza, mfite Imana ikomeza,
Zaidi ya hiyo, najua Mungu pia anafariji.
mfite Imana itanga imbaraga. Ndabashimiye cyane, ndabashimiye cyane.
Nani?
Imana ibame, ndabashimiye
Ninawashukuru wote.
plus particulièrement abakorana na Fred,
Sana sana wale wanaofanya kazi pamoja na Fred.
cyane cyane Moses.
Moses ni namshukuru sana.
Mureke muvugeho gato.
I will talk about him
Babyuka bakabona Fred atarimo kwitaba, niba amujyanye kwa muganga mbere, yamubaye hafi cyane.
wakati, kwa sababu wanaishi pamoja, yeye ndiye amempeleka hospitali.
Iminsi yose twamaze tukurikirana yari ahari.
Na hizo siku zote tumekaa pale hospitali.
Sina amagambo yo kukuvuga, ariko Imana ikomera umugisha.
Sina maneno ya kuzungumza kumuhusu,
Na madamu wawe Imana ikomera umugisha.
pamoja na mke wake. Mungu akubariki sana.
Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha mwese.
Mungu awabariki sana. Thank you, thank you.
Asante kwa kunipa wakati ya kusema kidogo kwa juu ya Fred. Nawaza hii wakati ni ndogo sana, siwezi nikasema Fred na nimalize mambo yake. Fred alikuwa mtu mkubwa sana. Alikuwa ni maisha yetu. Siwezi sema ni mkubwa tu, lakini ni maisha yetu. Alikuwa maisha yetu. Mbele ni sijamsema kwanza, nataka nishukuru watu wote ambao wamejaribu kutia nguvu zao zote kufanya kazi kubwa sana ili Waweze kurudisha maisha ya Fred, lakini haikuwezekana. Ilikuwa ni wakati wake wa kwenda. Watu wote wanaoishi hapa Nairobi, wanaotumika naye, wanaoishi naye pale, wanaoomba naye pamoja, najua nyinyi wote mumejaribu, lakini haikuwezekana. Ingelikuwa ni nguvu za watu wenye nguvu walikuwa wamesimama. Walikuwa wamesimama, angerudi. Lakini Mungu amependa kutuzidi na akamchukua. Nianzie kwenye mahali ambapo anaishi, wajirani wake, kuanzia kwa Moses na mke wake na wengine, ninawashukuru sana. Mmetia nguvu zenu zote. Wanaotumika naye, Patrick na Orol na wengine, nisitaji majina, ninaweza nikaache mmoja ambao sikukumbuka au sijui jina, lakini watu ambao mnatumika naye nawashukuru sana. Mmetia nguvu zenu zote ili mrudishe Fred, ikakataa. Watu ambao wanaomba naye, Pastor, nimewaona, nimekuona Pastor usiku, nimekusikia, mmefanya vizuri. Mmefanya vizuri sana. Nimeona upendo. Nimeona upendo wenu. Mungu awabariki. Mnisamee. Mnajua mtu akisimama hapa anasahau. Anasahau watu wengi, wengi ambao wamefanya kazi ya muhimu, lakini mambo mengi anakupita unasahau. Lakini ni shukrani tu. Ni shukrani. Wa Embassy ya Rwanda, sijui kama kuna watu wamefika hapa, nawashukuru. Nawashukuru sana. Jana Fred alipokata moyo, nilikuwa najiwaza, nilikuwa nawaza tutafanya nini. Nilikuwa naona hii distance iko hapa na Kigali, Fred atafika vipi? Sikuwa najua kama embassy inashughulika na mambo hayo. Ndo Patrick akaniambia, "We tulia, tulia, hiyo si yako." Patrick, nakushukuru, ingawa hautumiki kwenye embassy, unatumika na Fred, lakini mke wako nimemuona pale anatumika kwenye embassy na wengine wote wanaotumika naye. Sikukuwa najua kama mambo mnashughulika nayo hivi, lakini nimeshukuru sana. Jamaa yetu yote ni kubwa yenye iko hapa Nairobi, nawashukuru sana. Wengi nimewaona mmekuja mkamwombea Fred, mkafanya mambo yote ili mumrudishe, haikuwezekana. Niachie hapo. Na ule mwingine ambaye sikumtaja jina hapa, na tena amekifanya kitu cha muhimu sana kwa Fred, asikie kama naye iko ndani kwa wao, nimewashukuru. Fred alikuwa mkubwa sawa nilivyosema, alikuwa mkubwa yangu, lakini alikuwa ni baba tena. Mnisamee. Nitasema kama alikuwa baba yangu. Kama leo mimi niko kitu ambacho ni kwacho leo, sio mimi tu, ni familia yote, ni kwa ajili ya Fred. Mungu ameruhusu aende mbio, amewahi kwenda. Ametenda mambo makuu sana. Ametenda mambo makubwa sana. Siwezi nikayataja na niyamalize. Lakini Mungu akaamua amchukue mapema. Nawaza kama sisi ametufanya wanaume, Fred ametufanya wanaume. Tutaendelea kazi alikuwa nayo. Hao watoto wake tutawalea. Mimi na watoto wawili wachanga sana.
Ambacho watakikula na hao watakikula. Baba yetu alituacha tungali watoto sana. Mimi nilikuwa na miaka 2 na nusu. Nyuma yangu kuna mmoja. Fred akapambana, akakuwa mwanaume na akasimama kwa familia yote, sio familia yetu tu. Najua hawa wote wanaokaa hapa, najua wengi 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 waliwahi kula kwa mali ya Fred. Wengi wanaokaa hapa najua wanaweza wakaseme, na wengine hawako hapa. Fred alijisahau, alijisahau akatumikia watu, na naamini kama Mungu aliyetumikia atakumbuka watoto. Amejisahau, niseme kama amejisahau. Nilikuwa naongea naye kila mara, namwambia Fred, hao ni watoto wako, basi wewe su uandalie watoto wako, jikumbuke na weye, jikumbuke na weye, uandalie watoto ha? Akakuwa ananiambia eti kama nimetendea watu vizuri, Mungu naye atakumbuka watoto wangu. Mungu naye atakumbuka watoto wangu kwa hiyo uzuri niliyotendea watu, Mungu atanikumbukia kwa hiyo, akumbuke watoto wangu. Na ndivyo gisi naendeka. Fred hakujikumbuka. Lakini najua Mungu atamkumbukia kwa hiyo.
Amen.
Nisikawie sana.
Yes.
Nisikawie sana. Lakini Mungu ampe kupumzika vizuri. Siku moja tutamuona. Mungu awabariki.
Asante.
Asante sana Desiree. Thank you so much, the family.
Urakoze cyane umuryango.
Huyo ndio Fred kwa kidogo tuliyekuwa tunamfahamu.
Uwo niwe Fred muri make utoshobora kuvuga mu mwanya muto.
Na pengine hata ofisini kuna vitu vingine tulikuwa hatujui. Na mtoto wake wa kwanza naye amehamasika, anataka kusema machache. Please.
Yes.
So my dad was a very caring person.
Ise yari umuntu ubaha cyangwa se ubitaho cyane.
Every time he used to watch like news, he used to be very sad for people who are dying. And he always used to say we need to appreciate that we are still alive.
Ni umuntu iyo yarebaga n'amakuru akabona abantu ibibazo yabacamo, yahindukiranaga abana akababwira ngo dushime Imana gusa kuko muri bazima. Take heart.
He used to tell me that I need to study hard to make him proud.
Yaramubwiraga ngo yige cyane kugira ngo azomuheshe agaciro.
Last Sunday, we were praying together as a family.
Icyumweru gishize twari ko dusenga nk'umuryango.
And then he told us that every December and January,
Arababwira ngo buri mu kwezi kwa 12 n'ukwa mbere,
that people die,
bakababwira ati ayo ni amezi abantu kenshi bakunda gupfamo.
That it's when Satan comes and takes people with him, like to take people.
Akavuga ati buri gihe akenshi Satani yiba abantu muri icyo gihe.
So we need to pray a lot and get close to God so we can go in heaven.
Akaba musenga kandi mube hafi y'Imana, n'igihe abantu baza bagenda bari kumwe n'Imana.
Sometimes when we go to the supermarket
Igihe bajaga muri supermarket
and he has a bit of money left with him,
rimwe yasigaranye amafaranga make yasigaranye,
and then we ask him if we could buy some stuff.
He would give us his money even though he planned to use it on other stuff. He cared for us more than him.
Yageraga ahantu ko bamusabye amafaranga akayabaheza nubwo yari afite kuyakoresha ibindi.
He was a very nice person.
Yari umuntu mwiza udasanzwe.
And I wish to be like him one day.
Kandi nifuza kuzamera nkawe. Uzoba nkawe. You'll be like him. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you very much.
Thank you very much, Amanda. That was Fred for you. We cannot talk much about Fred, this man. I tell you, the guards at home are crying because Fred was so generous as a person. And there's a lot that we can do. But one thing for sure, let's be happy for the life of Fred. We are sure that Fred has gone to rest with the Lord, and we will see him, because those who live in the life of God, they will always be with him. So Fred is not here with us, but Fred with God. So let us be happy for that, for the good life that he will spend. And I want to invite Joe, please come and share with us a very short song, one verse, then we'll go to the eulogy just to accompany this great man.
Tutaimba wimbo moja ili tukaweze kusikiza kuhusu maisha yake kidogo.
Na wote mnaweza mkasimama kwa sababu ni wimbo ambao tunaufahamu.
Tunaweza pia simama tujitie nguvu ili tuweze kuimba wimbo moja, pambio moja, na tukaweze kuendelea.
Let's just
Unastahili kuabudiwa,
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
kimbilio letu,
unastahili
kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
unastahili
Bwana wa mabwana,
unastahili
kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
unastahili
Baba, mimi ninakuabudu. Imba Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono, mikono yangu ninainua, mimi ninakuambie Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Imba Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako, mbele zako ninainama, oh, mimi ninakuabudu. Mikono yangu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Mbele zako, mbele zako ninainama, oh, mimi ninakuabudu. Mikono yangu, mikono yangu ninainua,
mimi ninakuabudu.
Unastahili, unastahili kuabudiwa. Mwambie tena,
unastahili
wewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Mara moja tena, Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Mungu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. We can take our seats. I know time is rushing, but The family had prepared a very short eulogy, and I would request Pastor Irakiza to speak, to read quickly, and then we will go to the next step, which will be quite faster. Please, karibuni.
Asante sana Moses na wengine wote wametoka kuzungumza. Nafikiri tutazungumza machache. Yale yameandikwa hapa ni mengi, na nimeona yale wengi tunaweza yasoma, hata ni kitu naweza weka watu wanaendelea kusoma, is a very long page, na pia maisha yake pia ni makubwa sana. Kwa hivyo kabla nizungumze hilo, kwa group ya familia, kunao nimeona marafiki zake wa karibu wamesoma na yeye, wameishi na wanamuelewa vizuri. Kuna tribute wanaandika, unaona kweli huyu mtu ndiye ameelewa Fred ni nani. Hata nilikuwa niwaambie watutumie some of them, kwa sababu wanaongea kweli kulingana na vile tunamjua, na wako na huo ujuzi na kipawa cha kuzungumza mambo kama hayo. Kwa hivyo nitaweza kueleza machache hapa, then mengine hata kwa sababu hayajaandikwa kwa lugha yetu tutaelewa, na mengine wataendelea upande ule wakifika Kigali. Kwa hivyo nitasoma kwa ufupi, na tukimaliza tutaweza kusimama, nitawaomba baadaye. Maisha ya Fred nitasoma kwa Kiingereza portion kidogo tu, alafu tukaweze kutafsiri na Mungu atatubariki.
Waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele. Waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele. Waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele. Kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu, kwa neema kubwa zaidi twapata kumutumikia, kuishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia hii na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Tangaza na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Imana ikora byadutangaza, nta n'uwabimenya uko biri, ariko icyo nzi ni uko Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora, ariko icyo nzi ni uko ibyo Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora. Mu rugendo ntabwo nabimenya byose, ariko nzi ko nzabimenya. Ni kuki turizwa n'ibyago biriho Ari mu gihe gito. Ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandi ari byo mu gihe gito? Yesu nzi ufite amagare ibihumbi, harimo n'iryo wangeneye. Icyo wampitiyemo ni ukugira ngo nzagere mu ijuru. Icyo wampitiyemo ni ukugira ngo nzagere mu ijuru. Tuzaba ibihumbi turamye Umukiza, tuzamuririmbira twese. Uri Imana ikiranuka muri byose, ubuntu ntamutugira. Uri Imana ikiranuka muri byose, ubuntu ntamutugira. Utegereje kandi wihanganye uzasobanukirwa byose. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mw'ijuru. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mw'ijuru. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mw'ijuru. Tuzaba ibihumbi turamye Umukiza, tuzamuririmbira twese. Uri Imana ikiranuka muri byose, ubuntu ni ntamutugira. Uri Imana ikiranuka muri byose, ubuntu ni ntamutugira. Ubu ntegereje kandi nihanganye, uzasobanukirwa byose. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mw'ijuru. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mw'ijuru. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mw'ijuru. Kandi kuko Eliya yajanywe n'ingoga, nanjye niko nzasiga iyi si. Ubwo ibyago byose bizaba bishize, harimo guhimbaza Imana. Ubwo ibyago byose bizaba bishize, harimo guhimbaza Imana. Tuzaba ibihumbi turamye Umukiza, tuzamuririmbira twese. Uri Imana ikiranuka muri byose, ubuntu ni ntamutugira. Uri Imana ikiranuka muri byose, ubuntu ni ntamutugira. Utegereje kandi nihanganye, uzasobanukirwa rwose. Mfite ubugingo, mfite umugabane mw'ijuru. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mw'ijuru. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mw'ijuru. Mfite
Everlasting Father, for this community, we pray for the family. That everlasting Father, Lord, you will give them that strength. The Lord, you will be their refuge in such a time as this, O God. That in this storm that they are going through, everlasting Father, may you protect them, everlasting Father, Lord. May you be their shelter, everlasting King, O God. And after all is said and done, everlasting Father, when they stand, O God, may glory and honor go back to you, everlasting Father. So, Lord, we thank you and we worship you, everlasting Father. You see, Lord, how your people, Lord, are mourning here, Lord, crying, O God. Lord, I pray, everlasting Father, that you will wipe our tears, everlasting King, O God. We wipe all the tears that people are crying, O God, because of their loved one, everlasting Father. Only you can do it, everlasting Father, O God. So, Lord, I surrender all to you, everlasting Father. Take over, take control, everlasting King, O God. Even as the plans are happening, Jehovah God, to go all the way to Rwanda, Lord, I pray for journey mercies, O God. I pray, everlasting Father, for your protection. And once, O God, all is said and done, O God, may glory and honor go back to you, everlasting Father. We thank you and we worship you. In Jesus' name do I pray and believe. Amen.